Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuzungumzie mada fupi tu ya Sabato. Sabato ni pumziko takatifu, na Sabato imewekwa kwa ajili ya mwanadamu na wala sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Soma kitabu kile cha Marko 2 mstari wa 20 na 27, anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Sabato ni pumziko takatifu, na Sabato haipaswi kuwa mzigo kwa mwanadamu. Badala yake inapaswa kuwa siku takatifu ya kustarehe. Na Sabato ni kielelezo cha pekee ambacho tunastarehe Sabato tuwapo katika dunia hii, lakini hadi tutakapoingia mbinguni tutaendelea kupumzika na kustarehe Sabato takatifu ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe hapa duniani. Kwa hiyo ni kielelezo cha pekee ambacho kinatukumbusha sisi sote wasafiri wa kwenda mbinguni kutambua ya kwamba Mungu Baba yetu ndiye Sabato, maana yeye ndiye mwanzilishi na anatamani mwanadamu afanye kazi kwa siku sita na siku ya saba apate kupumzika. Kabla mwanadamu hajaumbwa na wakati Mungu alipoamua kumuumba mwanadamu, aliweka pumziko hilo la Sabato. Na wakati Mungu aliumba, alianza kuumba vitu vyote, mwanadamu akaumbwa siku ya sita, na mara baada ya mwanadamu kuumbwa ikawa imeingia siku ya saba, ambayo siku ya saba ndiyo pumziko takatifu la Sabato. Leo wanadamu kwa sababu ya kutokutii sheria za Mungu, wengi wamekuja kuihalifu sheria takatifu ya amri hii, amri ya nne ya kuikumbuka siku takatifu ya Sabato, na badala yake wameifanya siku ya kwanza kuwa ndio siku ya saba, kitu ambacho ni makosa. Ni kwa sababu ya kuto kuzitii sheria za Mungu, ni kuto kulisoma neno la Mungu. Na ikiwa tunahitaji kusimama imara, na ikiwa tunahitaji kuokolewa, ni lazima tutambue kwamba Bwana ni nani katika maisha yetu. Mungu ndiye muumbaji na yeye ndiye Sabato. Tunapopumzika hatumwabudu mtu mwingine. Tunapopumzika siku ya Sabato hakuna mtu mwingine anayetukuzwa isipokuwa anayetukuzwa na kuinuliwa juu ni Mungu peke yake. Sifa na shukurani hazipaswi kumwelekea mwanadamu, bali zinapaswa kumwelekea Mungu wa mbinguni. Na ndiyo maana kanisa sio la mtu, na kanisa limebaki kusimama pale pale likimtangaza kwamba mwenye kanisa na mmiliki ni Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Wale wenzetu ambao wameanzisha madhehebu yao na yale madhehebu makanisa wakayaita kwa majina yao, wanafanya makosa, kwa sababu mwanadamu alipozaliwa au alipoumbwa, Mungu alishamwandalia mpango wa pumziko la Sabato. Sasa leo kanisa unalianzisha, hiyo imetoka wapi? Tunaipata wapi kwenye Biblia? Hakuna kifungu chochote kwenye Biblia kinachosapoti kuanzisha kanisa na kuliita la kwako, hakipo. Kwa hiyo hao watu kimsingi tunapaswa kuwarejesha kwa upendo, turejee katika sheria za Mungu na tudumu kumtumainia Mungu na tudumu kufuata maagizo aliyotupatia, ndipo tunaweza tukaokolewa na kuwa washindi, na atakaporudi tutavikwa taji kwa ajili ya kuingia katika makao ya uzima wa milele. Lakini kama tutaacha sheria zake na kama tutafuata matakwa ya mwanadamu, ni hakika kwamba hatuwezi kuingia mbinguni. Na mwisho ya yote, Yesu atakaporudi kuwachukua watakatifu wake, atasema ondokeni hapa, siwajui, maana tulimkataa. Wako wengi watakaokuja, tumefanya kazi, tumetoa zaka na sadaka, tulikuabudu, lakini kwa sababu walivunja sheria takatifu ya siku ya saba hawawezi kuingia mbinguni. Maana unawezaje kuitunza sabato takatifu ikiwa umeshindwa kuitunza ukiwa hapa duniani? Hata utakapofika mbinguni utaitunza. Kwa hiyo ni kielelezo tosha ambacho tunapaswa kuendelea kubaki nacho na tukitambua kwamba Mungu anarudi upesi. Katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za wanadamu watamuona na kuomboleza. Kwa hiyo tujiandae kumuona yule aliyeumba ulimwengu huu, yule aliyetuumba, kwamba ikiwa tutapuuza na kuacha sheria zake, saa yaja, siku yaja ambayo tutashuhudia kwa macho yetu haya tukimuona akija na kukubali kabisa pale tulipokosea kwamba kiukweli tunastahili hukumu.
Lakini kama tutabaki tukisimama katika sheria zake, hatutajuta, maana mwisho wa yote tutavikwa taji za ushindi na tutaingia katika mbingu mpya na nchi mpya, na tutaishi milele na milele. Na utakatifu wa sabato huu utaendelea kule juu mbinguni, tukiwa na Bwana mwenyewe ambaye ni Baba wa Sabato. Mungu awabariki. Tuendelee kubaki katika kuzitii amri za Mungu hadi atakaporudi. Katika jina lake, amina.